Majina naitwa Sharif Abdrahmani Salim, ni karani wa sensa mwaka 2022 kutoka hii hapa kata ya Toangoma, mtaa wa Goroka B. Zoezi la sensa kama karani nimelipokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu nikiangalia manufaa ya sensa ya watu na makazi kwa ajili ya serikali kupata tathmini mbalimbali za idadi ya watu pamoja na makazi kwa ajili ya kupanga taratibu zao au mipango ya maendeleo ya sasa na ya baadaye kwa ajili ya maendeleo yetu wananchi. Kiuhalisia mwenyekiti wetu mimi nimefurahia jinsi alivyotupokea tangu siku ya kwanza tumefika hapa. Aliweza kututambulisha katika eneo lake, alituzungusha tukajua eneo lote la Goroka B. Alipitisha mipaka yote, kwa sababu ukiangalia sisi hapa tumegawiwa EA ambao ni kila mtu atakuwa na kitongoji chake cha kufanyia kazi. Kwa hiyo tuliweza kutembezwa katika kila eneo, kila mtu akifika kwenye eneo lake analikagua eneo lake vizuri, pia anagawiwa mjumbe ambaye atakuwa anamuelekeza kila kaya ambayo atakiwa apite. Kwa hiyo mwenyekiti wetu ametuonyesha ushirikiano mkubwa, pia na viongozi wengine ambao ni wajumbe pamoja na makatibu wao pia wameonyesha ushirikiano mkubwa, lakini pia siwezi kuacha nyuma hawa wananchi wa hapa au tuseme wanakaya wenyewe hawajatupa changamoto kubwa sana, kwa kuwa hili swala tayari walishakuwa na ufahamu nalo. Kila siku matangazo yanatolewa kwenye television, pia kwenye redio. Kwa hiyo wengi wana habari, lakini pia hatuwezi kukataa kwamba kuna wengine ambao ukifika kweli anakwambia mimi hizi habari sijazisikia, sizitaki. Unaona? Kwa hiyo ni wachache sana ambao wenye matatizo kama, lakini kupitia viongozi wetu wametumia mbinu zao zote. Kwa mfano juzi waliitisha kikao kwa ajili ya wananchi wote kuwapa elimu kuhusiana na hii sensa. Kwa wengi kiufupi wametupa ushirikiano. Changamoto kubwa ambayo sisi kama makarani tumekutana nayo hasa ni vifaa hivi ambavyo tunafanyia kazi. Hivi vifaa havikai na chaji. Yaani kwa mfano jana watu wamefanya kazi kidogo sana. Yaani unafanya kazi umehoji kaya 4, 5. Kishikwambi chako kinaonyesha 0%. Kishaisha chaji. Na ukienda kuichaji sio kwamba kitachajiwa haraka haraka. Yaani kitakaa muda, utashangaa masaa mawili bado unachaji na fikisha 25%. Kwa hiyo unashangaa kazi haifanyiki kwa ufanisi. Kwa mfano mimi jana naweza nikasema jana nilikuwa na full charge. Nimechaji usiku nikaanza kufanya kazi asubuhi, kufika mida ya saa 8:30 ikawa imezima. Kwa hiyo mpaka kufikia saa 10 ilikuwa bado na chaji. Naenda kufanya kazi lisali moja tu nikaongeza mtu mmoja kwa ajili ya ile kazi ya jana. Kwa hiyo naona kikubwa zaidi ni changamoto ya hiki kishikwambi. Na serikali walisema kwamba watatoa hizi power bank kwa ajili ya kusave charge, lakini swala ile halijafanyika. Na changamoto nyingine ambayo ndo tunakutana nayo, pamoja na kwamba haikai na charge, kuna nyumba hapa tunafika lakini hazina ile system ya umeme. Utakuta wanatumia solar, kwa hiyo ni ngumu kuanza kuchaji au unahoji mtu alafu umechaji, hakuna sehemu ya hivyo. Lakini hata zile nyumba ambazo zina umeme pia huwezi ukaenda ukaganda kwenye ukuta pale unachajisha alafu unamhoji mtu, inakuwa kama unamtoa kwenye concentration pale. Kwa changamoto kubwa ni chaji ya hivi vifaa. Kwa upande wetu nafikiri swala wana ufahamu wengine. Hii sensa ya watu na makazi imewekewa taratibu zake kwamba kwa mwaka huu inafanyika kwa siku 7. Kwa siku 7 sio kila mtu atafikiwa kwenye hiyo siku ya kwanza tarehe 23. Ila siku ya tarehe 23 ilikuwa ndio siku ya kwanza ya sensa. Kwa hiyo hawa ambao wanalalamika kwamba hawajafikiwa ni kwamba bado tuko kwenye process za kuwafikia. Tumeanza jana, kwa hiyo tumepiga baadhi ya nyumba ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kuzipiga. Watu wamepiga nyumba 15, watu wamepiga nyumba 20, lakini wengine pia kutokana na changamoto kama tulivyosema wamepiga nyumba 10, 8, kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo hao wengine ambao wanalalamika kwamba hawajafikiwa bado tunaendelea. Kwa hiyo anaweza kawa asifikiwe leo, atafikiwa kesho, kesho kutwa, lakini ndani ya siku 7 atakuwa tayari ameshafikiwa. Kweli malalamiko ni mengi kuhusiana na hilo swala kwamba kwani unakaa muda, yani unafika pale nyumbani unakaa mtu ameenda sokoni anarudi anakuta bado unamhoji mtu. Swala kubwa linalosababisha mpaka tuhoji kwa muda mrefu ni maswali yenyewe. Hapa hii dodoso la sensa lina maswali zaidi ya 90, na maana maswali yako 100. Kwa hiyo ukifika kwenye ile kaya lazima utatumia muda mrefu kwa sababu kila mwanakaya atakuwa mhoji maswali pengine yanayofanana. Kwa mfano utakuta labda umri kila mtu ataulizwa. Mambo kama mtu amefikisha umri wa miaka 5 na kuendelea ataulizwa habari za kilimo au habari za shughuli ambazo amejishughulisha ndani ya wiki moja au kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita. Kwa hiyo lazima maswali yanakuwa marefu. Yangekuwa labda ukikutana na mtu labda mmoja, ile unaweza ukachukua tu dakika 20, dakika 25 ushamaliza. Lakini sasa unakuta na familia ina watu wengi. Unafika ina watu 15.
Kwa hiyo lazima hapo unaweza kutumia zaidi ya masaa 3 na bado unahoji wale watu kulingana na maswali. Kama ni watu ambao wana maswali madogo, mfano watoto wachanga, wale unaweza ukachukua muda mfupi kwa sababu wale hawahitaji maswali mengi. Lakini pia naweza nitoe changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo ni kwamba kuna watu hawajaelewa sensa tunafanya kwa madhumuni gani. Ndio maana wanakuwa na maswali mengi, lakini unaenda unafika, anajua kwamba sisi tunaenda kuhoji, tutampatia chochote. Hili zoezi ni la bure, sawa? Ni la kujitolea kwa sisi makarani, hata kama sisi pia tunalipa, lakini kiasi ambacho tunalipwa sio kile cha kusema kwamba ndo malipo halisi. Tunalipwa tu kawaida, lakini hawa taarifa, sisi tunahitaji taarifa, sawa? Na hizi taarifa ni kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo unafika mtu anakwambia tuliambiwa mnatoa hela. Mbona mmetuhoji unatuacha hivi hivi? Hiyo haipo. Mimi naona wametumia mbinu nzuri ya kukusanya taarifa zao kwa njia ya kiteknolojia, lakini bado kuna changamoto kwenye baadhi ya vitu. Nafikiri ni kwa sababu kila siku lazima tufanye marekebisho. Kuna baadhi ya maswali unaweza kaulizwa. Kwa mfano mimi jana nilikutana na changamoto hii hapa ya mtoto yuko amemaliza, yani ameacha form 2. Namuuliza kwa nini umeacha? Amesema nilifeli. Sasa nikiangalia kwenye orodha ya majibu ambayo nitakiwa nijaze kwamba kuna sababu ya kufeli, haipo. Kuna sababu ya mimba, sababu ya utoro, mbali na shule. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi naona serikali kwa awamu nyingine waangalie maswali ambayo mengine yanaweza kujitokeza, wakatafuta namna ya kuyaweka. Kila sababu labda iwepo, sio baadhi ya sababu zinakuwepo zingine.